Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Tuko kwenye viwanja vya Masiwani kutokea hapa katika mkoa huu wa Tanga, jiji la Tanga. Waja leo waondoka leo, lakini sisi tunakwambia waja leo waondoka kesho. Na kama ambavyo tumekwambia, tuna mkutano mkubwa kabisa ambao unafahamika kama Tanga Gospel Campaign ambapo unafanyika katika viwanja hivi vya Masiwani, na mhubiri mkubwa kabisa wa kimataifa yuko hapa kwa ajili ya kutuambia maandalizi yako vipi. Tuko naye hapa mzee wa viwango na wiano, Dr. mtarajiwa Bishop Dickson Kaganga. Tuko naye hapa pamoja na mama pia wameambatana, nilimsahau mama, sasa hivi namuona hapa wameongozana pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Poleni sana na safari.
Hongera kwa kweli. Nashukuru Mungu tumefika salama.
Ndio.
Yeah.
Baba, tuambie mkutano, maandalizi yako vipi? Watu wa Tanga nini ambacho wakitarajie?
Kwa kweli maandalizi yanaendelea vizuri. Kama mnavyoona, wachungaji wa Tanga wako very well organized, lakini ni watu wenye umoja na upendo wa hali ya juu sana.
Ndio.
Unajua kukubali kuandalia mkutano wewe Mswahili sio mzungu.
Ndio. Sasa
Lakini si tu hivyo, wamewekeza pia pesa zao katika kuandaa mkutano.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli ninaona maandalizi yako vizuri.
Sawa sawa.
Yako vizuri sana.
Maandalizi yako.
Sana. I'm so excited. Yeah, I'm so excited.
Sawa sawa. Na wakazi wa Tanga na maeneo ya jirani nini wakitarajie zaidi?
Yaani mimi nawaambia watu wa Tanga waje kwa sababu nguvu ya Mungu itadhihirika, wagonjwa watapona, viwete watatembea, viziwi watasikia, na zaidi ya yote, unajua muujiza mkubwa kuliko yote ni mwanadamu kukutana na Mungu wake. Kwa hiyo watamuona Mungu live kwenye maisha yao. Kwa hiyo nawaomba wasikose, wawahamasishe watu wengine waje. Itakuwa ni siku 5 za miujiza, siku 5 za matendo makuu ya Mungu. Naomba wasikose.
Na mkutano unatarajiwa kuanza lini?
Yaani ni kesho hiyo. Kesho Jumatano tarehe 23, 24, 25, 26, 27, kila siku jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tutakuwepo kwenye uwanja huu wa Masiwani.
23. Masiwani hapa.
Tuko kwenye uwanja wa Masiwani, kwa hiyo wasikose.
Ndio, na tumeona kwamba mikutano inafanyika hapa, lakini tuna yale maono ambayo tumeyabeba kwamba ya kwenda kwenye mikoa ya Pwani, na tumeanza na Tanga. Mkoa upi ambao unafuata sasa?
Of course ni Mtwara.
Mtwara Kuchere.
Mungu alisema na sisi kwamba tutoe mchango wetu mdogo wa kuhubiri Injili kwenye mikoa ya Tanga, Lindi na Mtwara, kwa kuwa ni pwani na sisi tunatoka Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar ni pwani, kwa hiyo nadhani Mungu akitujalia mwaka huu tutaenda Mtwara kufanya mkutano mkubwa pale kwenye Mtwara, baadaye Lindi, and then Tanga lazima tutakuwa tunarudi tena. Na maana niseme ukweli, maono haya yalizaliwa hapa Tanga, na mimi kwenye huduma ya uinjilisti nimezaliwa Tanga.
Sawa sawa. Tanga.
Ndio maana ninaheshimu Tanga kwa sababu waliniheshimu wakati sina chochote, sijui lolote, sina experience kubwa, lakini kina Mzee Dedu hawa wakaniheshimu, kina Putaputa wakaniheshimu, wakawa wananiandalia mikutano mpaka nilipogundua kwamba kumbe nina huduma kubwa ya uinjilisti, na hata ununuzi wa vyombo hivi unavyoviona, maono yalipatikana hapa.
Ndio.
Tulikuwa na mkutano hapa na nikatamka neno la imani hapa, nikasema sitarudi Tanga mpaka tunakuwa na vyombo vyetu, jukwaa letu, everything vyetu, ili tuihubiri injili bila vipingamizi.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini wakazi wa Tanga?
Mimi nawaambia wakazi wa Tanga, we love you so much. Nyinyi mna usemo waja leo waondoka leo, sisi hatuondoki hapa. Tuko hapa kwa muda wa siku hizi 5. Tupo leo, tupo kesho, kesho kutwa, mtondogoo, na ujue kwamba haondoki mtu, nimekuja na mama.
Sawa sawa.
Yaani hiyo maana yake hapa mtu afanye nini?
Haondoki mtu.
I'm so excited mama.
Mama naye pia tuzungumze naye kidogo kuhusiana na mkutano. Mama, kwanza pole na safari.
Asante, tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Sawa sawa. Unaizungumzaje safari, lakini pia tuambie kuhusiana na mkutano, maandalizi yako vipi? Tunaamini umemwandaa baba vizuri kwenye hili swala.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na muda mrefu sana wa kumwomba Mungu na Mungu ametusaidia kusafiri toka Zanzibar mpaka tumefika Tanga. Tunaamini ya kwamba kuanzia kesho Mungu atakwenda kuonekana, kwa sababu Mungu tumemwona akitusaidia kuomba kwa muda karibu mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo kuanzia kesho kutakuwa kuna mamlaka ya Mungu yakitembea mahali hapo, watu watapona kikweli, watu watafunguliwa na watu wataokolewa. Kwa hiyo watu wa Tanga wategemee kwamba kuona mambo makubwa ya Mungu atakavyokuwa akitenda makuu katika siku hizi 5.
Asante mama, tunashukuru sana na tuwatakieni maandalizi mema na mapumziko mema pia.
Mungu awabariki sana. Injili iendelee.
Iendelee. Kutokea hapa kwenye viwanja vya Masiwani, kutokea hapa Tanga, kwenye jiji hili la Tanga, tulikuwa tunazungumza hapa na mhubiri wa kimataifa, mzee wa viwango na uwiano, Bishop Dickson Kaganga, ambapo tukikwambia kuhusiana na mkutano huu, maandalizi yako vipi, akiwa ameambatana na mke wake kuhusiana na mkutano huu. Tukwambie tuendelee kukaa na sisi hapa ndani ya Joy Gospel TV kuangalia matukio haya ya mkutano huu mubashara kabisa kupitia hapa ndani ya Joy Gospel TV. Tuna mengi mazuri kwa ajili yako, tukwambie endelea kukaa na sisi hapa hapa ili usikose kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa ndani ya mkoa wa Tanga kwenye jiji hili hapa la Tanga kwenye viwanja hivi vya Masiwani. Tukwambie asante na uwe pia na siku njema.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.